Mwaka 2030 dunia itashuhudia kombe la dunia kuchezwa katika mabara matatu: Ulaya, Afrika na Amerika Kusini. Njozi ambayo bara la Afrika iliota muda mrefu hatimaye inakwenda kutimia kwa Morocco kuungana na Uhispania na Ureno kuwa mwenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2030. Mechi tatu za ufunguzi wa michuano hiyo zitachezwa Uruguay, Argentina na Paraguay, ikiwa ni kuadhimisha miaka 100 ya kombe la dunia tangu kuanzishwa kwake kwa michuano hiyo. Uruguay ilikuwa mwenyeji na kushinda kombe la dunia la kwanza mnamo mwaka 1930 na Argentina ndio ilitinga fainali, wakati makao makuu ya shirikisho la soka la Amerika Kusini CONMEBOL yako nchini Paraguay. CONMEBOL ilikuwa ndio shirikisho pekee lililokuwepo wakati wa michuano ya mwaka 1930. Rais wa FIFA Gianni Infantino alithibitisha kuwa mchezo wa ufunguzi utachezwa Estadio Centenario nchini Uruguay, uwanja ambao ulijengwa kwa michuano ya mashindano ya mwaka 1930 na kuandaa fainali ya michuano hiyo. Sherehe za ufunguzi bado zitafanyika Morocco, Ureno na Uhispania. Mashindano ya 2030 yatashuhudia Morocco kuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya kushindwa kuandaa mashindano ya mwaka 1994, 1998, 2006, 2010 na mwaka 2026. Mbio zote hizo hazikufanikiwa. Pia itakuwa nchi ya kwanza kuandaa mechi za kombe la dunia Afrika Kaskazini. Ureno pia itaandaa kwa mara ya kwanza baada ya mbio za kuandaa kufeli kombe la dunia mwaka 2018 na 2022, pamoja na Uhispania ambayo ilikuwa mwenyeji wa toleo la mwaka 1982. Kama utakumbuka, Ureno iliandaa michuano ya Euro 2004. Ukraine ilituma maombi ya kuungana na Uhispania na Ureno mnamo Oktoba mwaka jana kwa ofa ya kuandaa baadhi ya mechi za hatua ya makundi. Kutokana na vita za Russia na Ukraine zilisababisha kushindwa kuandaa michuano hiyo. Basi yes, kila mmoja awe tayari kushuhudia kombe la dunia la kwanza kuchezwa katika nchi sita tofauti. Mnamo 2030 historia itaandikwa katika vitabu kwamba dunia itashuhudia kombe la dunia likichezwa katika mabara matatu: Afrika, Ulaya na Amerika Kusini. Nchi sita za Argentina, Morocco, Paraguay, Ureno, Hispania na Uruguay kukaribisha na kuunganisha ulimwengu pamoja. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV.